Kwenye swala la NBC Premier League, kwa maana ya kwamba ligi sasa hivi imesimama na kupisha mashindano ya kimataifa, tukizungumzia Champions League pamoja na Confederation Cup, lakini pia kuna michezo ya Mapinduzi ambapo wachezaji wengi wamechukuliwa katika vilabu mbalimbali hapa Tanzania na kwenda kushiriki mashindano hayo. Lakini kwa nini swala la kusema kwamba ligi ikisimama kwamba labda inaweza ikaleta athari katika mechi ambazo zijazo za Machi? Kwa ukubwa wake ni kwamba mechi asilimia kubwa dunia nzima, yani hata kama imesimama England, Spain, wapi, mchezo ambako unachezwa kwa ukubwa wake tofauti na hapa Tanzania bara, asilimia kubwa huwa inaleta madhara makubwa sana kwa sababu ya utimamu wa mechi. Wachezaji wako katika kipindi cha mapumziko asilimia kubwa, kwa hiyo ile fitness lazima inapungua kwa kiwango fulani, kwa hiyo athari inakuwapo ni kubwa, na timu ambayo huenda ukadhania kwamba inazidi kufanya vizuri, lakini baada ya mapumziko hayo basi irudi katika ubora wake huwa ni asilimia ndogo sana, ni asilimia chache. Kwa hiyo cha kutegemea ni kwamba wachezaji ambapo wako katika hizo timu za taifa na wale ambao wanashiriki Confederation Cup pamoja na Champions League watakuwa na muda wa mapumziko baada ya kumaliza michezo yao, lakini athari kubwa itatokea pale ambapo wachezaji hawatakuwa na fitiki, kwa maana physician hawatakuwa vizuri katika fitness, na kuja kurudi basi inaweza ikachukua wiki moja mpaka mbili kwa ajili ya kurudi katika utimamu wao. Kwa hiyo mapumziko haya asilimia kubwa yanaletaga shida kwa sababu mchezaji amekuwa free na hajawa na wakati wa kufanya mazoezi ambayo yanamweka fit muda wote. Kwa hiyo akirudi uwanjani itamchukua muda kuweza kurecover na kuweza kurudi katika fomu yake ya kawaida. Kwa hiyo kwa ujumla wake ligi kusimama kusubiri mpaka hiyo machi, tayari kuna maingizo mapya ambayo yapo katika vikosi, tayari kuna wachezaji ambao wamepata majeruhi huko walikoenda, kuna mapumziko mafupi ambao wanakuwa nayo katika kipindi hichi. Kwa hiyo kuna athari kubwa ambayo itawakuta wachezaji katika fiziki yao, lakini pia chemistry ya team inakuwa na mkanganyiko ambao hauwezi ukawa ule ambao tulikuwa tunauona katika kipindi ambapo ligi ilikuwa bado haijasimama, kwa sababu mzunguko wa pili siku zote unakuwaga na namna ya utofauti sana, kwamba kila timu inaweza ikaenda ikatake chochote kitu. Kwa hiyo ndio nimesema kwamba timu zinaweza zikawa zimeathirika na hichi kipindi cha mapumziko, lakini kuna zile timu ambazo zilikuwa katika ubora wa chini, kuzungumzia timu kama KenGold, tunazungumzia timu ambazo ziko katika danger zone zile. Kwa hiyo ni timu ambazo zimekuwa na wachezaji maingizo mapya. Kwa hiyo yale maingizo mapya yanahitaji pia yakatengeneze chemistry na timu kwa ajili ya kutengeneza chochote. Kwa hiyo siwezi nikasema sana, lakini ukubwa wake ni kwamba wachezaji huwa wanaathiriwa sana na kipindi cha mapumziko kwa sababu hawatakuwa na wakati mzuri sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaletaga athari kubwa sana katika michezo ambayo inakuja kwa mzunguko wa pili.